Leo tungelipenda pia kuwaarifu Watanzania wafahamu kuwa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili mwaka 2017 utafanyika Tanzania bara kuanzia kesho tarehe 13 hadi tarehe 24 Novemba 2017 katika jumla ya shule za sekondari 4705. Lakini pia tarehe 22 na 23 mwezi huu Novemba mwaka 2017 kutafanyika pia upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 katika jumla ya shule za msingi 17,224. Dhana ya upimaji wa kitaifa hutofautiana na ile ya mitihani ya taifa, kwa kuwa upimaji wa kitaifa hufanywa katikati ya mafunzo, wakati mitihani ya taifa hufanywa mwishoni mwa mafunzo. Katika upimaji wa kidato cha pili, jumla ya wanafunzi 521,855 ndio wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa kidato cha pili. Na kati ya hao waliosajiliwa, wavulana wako 251,570 sawa na asilimia 48.21, na wasichana wako 270,285 sawa na asilimia 51.79. Katika upimaji huu wa kidato cha pili pia tutakuwa na watahiniwa 56 wasioona na watahiniwa 330 wenye uono hafifu ambao maandishi yao yanakuzwa ili waweze kuona vizuri wanapofanya mitihani yao au upimaji wao huu wa kitaifa. Mwaka jana 2016 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili walikuwa 435,075. Kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,195,970 wamesajiliwa kufanya upimaji huo wa darasa la 4. Na kati ya wanafunzi hao waliosajiliwa, wavulana wako 592,005 ambao ni sawa na asilimia 49.50, na wasichana wako 603,965 ambao ni sawa na asilimia 50.50. Aidha, tutakuwa na wanafunzi 80 wasioona na wanafunzi wenye uono hafifu 794 ambao nao maandishi yao yamekuzwa, yayo mitihani yao waweze kufanya vizuri wakiwa wanaona vizuri zaidi. Mwaka jana 2016 idadi ya wanafunzi waliokuwa wamesajiliwa kufanya upimaji huu wa darasa la 4 walikuwa 1,054,191. Ndugu wanahabari, maandalizi yote kwa ajili ya upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili pamoja na upimaji wa darasa la 4 yamekamilika. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba karatasi zote za maswali zimechapwa na kusambazwa katika mikoa na halmashauri zote nchini. Vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya mitihani hiyo pia vimekwisha kuandaliwa na vyote vimeshasafirishwa, viko kwenye maeneo ya vituo vya kufanyia upimaji huo wa kitaifa. Upimaji huu wa kitaifa wa kidato cha pili ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa kuwa upima uwezo na uelewa wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka miwili ya masomo yao ya sekondari. Kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, huwawezesha kujua kiwango cha juu cha uelewa wao katika stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Aidha, matokeo ya upimaji huu wa kidato cha pili na darasa la 4 hubainisha maeneo muhimu yanayohitajika kufanyiwa maboresho katika vitendo vya ujifunzaji na ufundishaji shuleni.
Baraza linawataka vile vile wamiliki wa shule kutambua, ni wajibu wao kutambua kwamba kipindi hiki cha ufanyikaji wa upimaji huu wa kitaifa, vituo vyao ama shule zao sasa ni vituo maalum vya uendeshaji wa mitihani ya taifa ama upimaji huu wa kitaifa. Na hivyo mmiliki wa shule haruhusiwi kuingilia majukumu ya wasimamizi watakapokuwa katika vituo vyao wakiendelea na shughuli ya usimamizi wa upimaji huu wa kitaifa. Na baraza halitasita kumchukulia hatua mmiliki yeyote atakayebainika kuingilia majukumu ya msimamizi na hivyo kuvuruga shughuli za usimamizi wa upimaji huu wa kitaifa.